Na moja kati ya vitu vilivyofanya kwenye bao za matangazo leo kumewekwa picha ya hayati John Pombe Magufuli, na aliyepo mbele yetu ndo amechora picha hii. Kwanza ningetaka kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Sylvester Christopher Matiku,
Uko kidato cha ngapi?
nipo kidato cha 5.
Watu wameamka asubuhi wamekuta picha hapa imewekwa, lakini katika kutafuta tafuta wamekuja kugundua kwamba wewe ndo umechora picha hii. Sasa nataka kufahamu kwa nini umeamua kuchora picha hii ya hayati John Pombe Magufuli.
Nimeamua kuchora picha hii kwa sababu baada ya kifo chake kilinigusa sana. Kwa hiyo niliamua kuchora ili kuonyesha jinsi gani kifo chake kilivyonigusa na jinsi nilivyokuwa namwamini na kumtegemea katika maisha yangu.
Yaani unaposema unamwamini mtu, ina maana kuna kitu kikubwa ambacho unakifikiria. Unamwamini kwa lipi ulikuwa?
Kwa sababu katika miaka aliyokaa kwenye uongozi wake ameonyesha jinsi gani anavyoweza kutufikisha katika sehemu tunayotakiwa kufika. Na kwenye idara ya elimu ameweza kutufikisha katika sehemu ambayo sasa naweza nikaona anaweza kutufikisha sehemu kubwa zaidi kuliko hiyo.
Picha hii ulivyoileta hapa, uliletaje letaje? Yaani ilifikaje picha? Maana watu wameikuta tu picha. Ilifikaje fikaje?
Mimi nilivyoichora, baada ya kuichora asubuhi ile nilikuja nikapewa ushauri kwamba hii picha bora tuje tukaiphotocopy ili tuje tuzibandike baada, ili kila mtu aweze kuiona, na jinsi kuliko kukaa nazo peke yangu, bora nije nibandike ili kila mmoja awe anaweza kuona. Kwa hiyo ndio hilo tu.
Ulichora lini hii picha?
Hii picha nilichora ilikuwa ni alasiri, niliamua kuichora hii picha.
Jana.
Yeah.
Ulipata hisia, yani kwa nini ulifikiri tu ngoja nichore picha ya Mheshimiwa Rais? Kwa nini ulipata hayo mawazo?
Niliamua kuichora hii picha. Cha kwanza ilikuwa ni ndoto yangu kubwa sana, hata kabla sijapata taarifa ya kifo chake. Nilikuwa nataka nje niichore picha yake ili siku moja ije imfikie. Lakini ndio hivyo, sema mipango ya Mungu ameamua kumchukua, lakini bado niliona siwezi nikastopisha ndoto yangu. Nikabidi niichore hivyo hivyo hata kama bado ameshatangulia mbele za haki.
Taarifa ya kifo imetoka usiku saa 5, lakini wewe picha ulichora umesema muda wa alasiri, umesema saa 10. Ni feeling gani ilikujia ukakuchora muda huu? Yaani kuna kitu gani kilikugusa kwamba ukafikiri ngoja leo tu nichore picha ya rais wakati kulikuwa hakuna taarifa yoyote?
Mimi mwenyewe sijui, kuna kitu tu kiliniingilia, kuna feeling iliniingilia nilichora, japokuwa sikuandika ile neno RIP. Mara ya kwanza nilichora tu picha na hiyo neno JPM. Baada ya kupata taarifa za kifo chake niliamua kuandika neno RIP, lakini nilikuwa na feeling tu ya kuichora hiyo picha. Sijui mwenyewe ikitokea wapi.
Umechora picha hii, unafikiri ni kumbukumbu gani na kwa maisha ya John Pombe Magufuli, na unasoma katika shule ambayo yeye ilikuwa ajira yake ya kwanza hapo. Wewe kama kijana, kipi ambacho amekuachia na unajua kwamba hichi nitakisimamia katika maisha yangu? Kama mwalimu alikuwa amepita hapa, lakini amekuwa rais wa Tanzania.
Yes. Kuhusu hilo swala ni kwamba Mheshimiwa Magufuli ameacha alama kubwa katika maisha ya wanafunzi. Cha kwanza, ukiacha mbali kwamba aliwahi kufundisha hapa, lakini kwa vitu alivyokuwa anafanya na jinsi anavyokuwa anajitahidi kufanya wa vijana wafikie katika ndoto zake, nami naamini kweli alikuwa anatufikisha katika sehemu ambayo tulikuwa tunataka kufikia, na hiyo ni alama kubwa sana katika maisha ya wanafunzi wengi Tanzania na hata wa Tanzania kwa ujumla.
Ilikutumia muda gani kuchora hii picha
Ilinitumia takriban masaa 2.
kukamilisha hiyo picha?
Yes.